Leo hii Novemba 6, 2022, habari kubwa ambayo imetikisa vyombo mbalimbali vya habari duniani na Tanzania kwa ujumla wake ni kuhusiana na ndege ya Precision Air iliyopata ajali katika Ziwa Victoria. Kwa taarifa ambazo zimetufikia muda huu ni kwamba zoezi la uokoaji limekamilika, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kwa idadi iliyotolewa ya waliokuwa ndani ya ndege wanaamini kwamba hakuna mwili uliobaki na watu 26 wameokolewa na 19 wamefariki dunia. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema hayo leo baada ya kufika kwenye eneo la tukio, ambapo amesema kwamba watu waliofariki kwenye ajali ya ndege ni watu 19. Amesema kwamba idadi hiyo ya waliokuwa ndani hivyo idadi ya watu waliokuwa ndani ni watu 45 na sio 43 kama ilivyotajwa awali. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza uchunguzi ufanyike ili kubaini wawili wanaozidi kwenye idadi iliyoainishwa mwanzoni ya watu 43. Kwa upande wake mkuu wa mkoa Albert Chalamila amesema kwamba ukijumlisha majeruhi 26 na vifo 19 inakuwa ni watu 45 na sio watu 43 kama tulivyoambiwa mwanzoni. Amesema kwamba wanaendelea kujiridhisha kujua kama idadi halisi ya watu ilikuwa ni 43 au zaidi. Ameongeza kwamba inawezekana katika maokozi watu wawili ambao hawakuwa wasafiri wamepoteza maisha. Kwa upande mwingine, uongozi wa Precision Air kupitia mkurugenzi mkuu Patrick Mwandi umesema umetuma watu wao kwenda Bukoba ili kufanya uchunguzi kujua nini chanzo cha ajali ya ndege katika Ziwa Victoria mkoani Kagera. Akizungumza na vyombo vya habari, amesema ndege hiyo iliondoka Dar es Salaam saa 12 alfajiri na walitarajia kuwasili Bukoba saa 2:30 asubuhi, lakini ilipofika saa 2:53 walipokea taarifa kwamba ndege haijawasili na kwamba imepata ajali ziwani. Nikimnukuu, amesema kwamba kwa taarifa nilizonazo mpaka sasa watu 26 wameokolewa na wamekimbizwa hospitali. Jitihada za kuokoa abiria waliosalia zinaendelea pale Bukoba. Vikosi vyetu vyote vipo pale katika kuhakikisha watu wote wanaokolewa. Tunaendelea na mawasiliano kuhakikisha suala hili linafanyika kwa haraka, amesema mkurugenzi huyo. Aidha, amesema wamefungua kituo maalum kwa ajili ya kusaidia familia za wahanga katika hoteli ya ELST Bukoba ili kuwapa taarifa mbalimbali. Na kwa Dar es Salaam kituo kitakuwepo hoteli ya Blue iliyopo Vingunguti.